Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director MOG. Tuko hapa na mkongwe katika kiwanda cha uchambuzi masuala ya kimichezo JUSTINE KESSY. Niko naye hapa kupiga naye story mbili tatu kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye anga la kimichezo. Bwana, sura hizo ukiziona sisi hapa tunazungumza michezo tu. Na ndio kitu ambacho tumejichagulia kukiendea huko. Kama nilivyokuambia, niko na JUSTINE KESSY, niko naye hapa kupiga naye story mbili tatu kwa kile ambacho kinachoendelea. Timu ya taifa iko kule nchini DR Congo, lakini pia klabu za Simba na Yanga tayari kila mmoja anajua kwenye kundi lake ataenda wapi na wapi na atamalizaje kundi lake. Kessy, mzee wangu, kwema?
Shwari, mambo vipi?
Fresh, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu po.
Nimekuja hapo bwana, nimekuta umepoa. Kuna kitu cha utofauti ambacho kinaendelea kwenye mitandao huko, ama kuna matusi yoyote umepokea? Kwa sababu wenyewe watu ambao mpo straight kwenye kuliongelea jambo kila siku lazima mitandao ya kijamii itawasakama. Kuna kitu kipya?
Nimeshtuka hapa, nilikuwa nimefanya interview jana, nikaongelea, niliulizwa swali, Ateba huyu Mzize huyu, unaanza na nani?
Okay.
Of course mimi niliamini, nilitaja Mzize kwa sababu tayari tumemuona alipotokea mpaka alipofika na kile ambacho anaendelea kukifanya, umri na tayari kashatuonesha. Lakini Ateba ni mchezaji mpya kwenye ligi yetu. Yes, ana exposure, yes, ana talent, yes, ni striker wa kimataifa. Lakini mimi ni mtu ambaye naamini tayari kwenye kile ambacho nimekishika na nina uzalendo fulani hivi. So tayari kuna mtu ashaanza kuniporomoshea matusi du mpaka naogopa. Ndio hicho tulikuwa kimenigandisha ya.
Akukuuliza unamtumia Mzize kwenye kikosi gani? Maana yake Ateba huyu, Mzize huyu.
Ateba Yanga hawezi kucheza. Kikosi cha kwanza Ateba Yanga hawezi kucheza. Wewe una Dube na Ateba, utaanza na nani? Kwenye ligi yetu ipi? Afu Yanga hii hapa.
Kwa kuwa kuna mmoja ameshanionyesha, nitaenda na Dube.
Una Jean Baleke yupo kwenye hali yake na Ateba, utaanza na nani?
Kwa kuwa Jean Baleke ashanionyesha, naenda na Baleke.
Una Mzize na Ateba, utaanza na nani? You see? Kwa ndo maana nilichokijibu, na tayari umri Mtanzania tayari naona anaendelea kuimprove, tayari tulisikia madau ambayo yametajwa Afrika dhidi yake, tayari tunaona mpaka leo hii tumefika kusema Dube akae benchi, Mzize aanze. Kweli namwekaje nje Mzize nianze na Ateba? Nimejibu vizuri tu kimpira, lakini kama mtu atakuwa hajanielewa it's okay, na sijali sana kwenye eneo hilo kwa sababu watu wengi huwa hawapendi ukweli.
Na hiyo wameongea kwa kufuata takwimu zao.
Numbers don't lie bro. Last season Mzize amevuka assist 5, amevuka magoli 5 kwenye ligi, kwenye FA ndo top scorer. Si ndio? Umri wake, height yake, playing style yake kwa Yanga ni faida kwa sababu anafanya high pressing, anaenda wide, ana cut in, anapiga mbali, anapiga ana tap in, umeelewa? Anacheza pasi za aina zote, anajua kudrive mipira. Yanga anacheza timu nzima, anacheza timu nzima. So lazima nianze na Mzize kutokana na aina ya kocha na aina ya Yanga jinsi ambavyo inacheza na aina ya ligi tulionayo, afu mzalendo.
Okay.
Yeah.
Bwana, jana nilikuwa napiga story na Awesu Awesu. Kitu kikubwa ambacho alikuwa ameniambia ni kwamba ndoto yake kubwa ni kuja kuimbwa na Watanzania kama sasa hivi tunavyomuimba Mohamed Mohamed, sijui Saji nani we Sunday Manara kompyuta. Hiyo ndio ndoto yake kubwa sana, lakini wasiwasi wake ni kwamba Watanzania hatujali vya kwetu. Unamuona Awesu Awesu baadaye akiimbwa hivyo.
Nilitamka kwenye studio za Mjini FM Mlandege 92.5 kwenye Sports Knockout, watu wote walifungua midomo. Nilisema kwa Watanzania, kwa wachezaji wa Tanzania, hakuna kiungo mwenye asili ya kucheza kati kama Awesu. Wakati huo Zanzibar kulikuwa na tuzo za kiungo bora, akiwa yeye, Mudathiri na Faisal. Sikusema Awesu ni bora kuliko Faisal, sikusema Awesu ni mchezaji bora kuliko Mudathiri, ila nilisema yeye ni kiungo bora kuliko hawa wawili. Kiungo ni yule ambaye ana utulivu eneo la kati, Anaituliza timu, anasaidia kukaba, anauchukua mpira kutoka kwa mabeki, yani anaunganisha timu kupeleka kwa viungo washambuliaji wenzie na kuungana na washambuliaji. Anaweza kufunga inapobidi, anapiga free kick, anapiga kona. Kiongozi huyu alikuwa captain, kiongozi, kiungo, kiongozi, anacheza, anaweza kuhesitate, sawa eh? Ana tani nzuri za kiufundi, anapiga outer pass, anapiga through balls, anapiga pinpoint passes, sawa eh? Anaweza kudrive mipira, ana ball handle nzuri, anaweza kupiga chenga. Faisal anaweza kupiga chenga? Awesu anapiga chenga, Mudathir anapiga chenga. Kwa hiyo umeona sifa nilizozitaja za Awesu kwa eneo la kiungo. Inawezekana Mudathir ana mchango mkubwa kwa Yanga na Tanzania kwenye eneo lake analopangwa, lakini eneo la kiungo namba 6, 8, 7, 10, 11 peke yake katika hao wote ndo anaweza kumudu hayo. Kwa hiyo ni kiungo asilia. Mimi nilitamka akanitafuta DM. Tukawasiliana nikiwa Zanzibar na alikuja, yes of course, mkamuulizeni. Na akiona hii interview naomba muitag, muikate, mwambie. Mimi nimempa maua kabla haijakuwa confirmed anatoka KMC, wala ugomvi haujaanza na KMC.
Okay. Yes. Unafikiri ni kitu gani sasa kinachomwangusha kuchelewa kucheza hizi klabu mbili kubwa, ama ni kitu gani ambacho Awesu kinachomwangusha mpaka Watanzania sasa hivi wawe kama wanalazimishwa hivi kumfuatilia na kumuimba Awesu?
Yupo kwenye klabu kubwa sasa hivi ambayo ina upya wa vitu vingi. Ina wachezaji zaidi ya 70% ni wapya kwenye kikosi. Simba ina wachezaji ambao wametoka msimu jana ambao wanaanza. Kuna fullback namba 2 Shomari Kapombe ambaye kijuli naye imeanza kuwa anaingia hapa mara mara kwa mara, lakini tumeona Shabalala ambaye ni captain, ambaye ni nahodha wa timu, anacheza uhakika. Ina Che Malone Fondoh, sawa eh? Na pia ina Kibu Dennis. Hawa ndio wana uhakika wa kuanza wachezaji ambao walikuwa toka nyuma. Kibu Dennis, Shabalala, Shomari Kapombe, labda kidogo Mzamiru naye huwa anaanzaga na Che Malone Fondoh. Waliosalia wote na wanaoingia sub kina Okejepha na nani wanaoingia wote hawa ni kikosi kipya. Kocha mwenyewe na benchi la ufundi lote ni jipya. Bodi ya wakurugenzi ya Simba ni mpya. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni vitu vipya vingi, na yeye ni mchezaji ambaye alichelewa sana kwenye kikosi baada ya kuwa na misuguano ya hapa na pale. Lakini ndio jinsi gani uone kwamba Fadlu aliona hiyo potential na kuchelewa kwake kote alicheza siku ya Simba Day kikosi cha kwanza. Kwa ni wazi uone kwamba tayari anaiona hiyo potential ipo, anaona hiyo talent ipo kwake, si ndivyo? Zile touch tu za mchezaji unajua kabisa hapa mali ipo, si ndivyo? So cha msingi aendelee kuwa na jitihada, ataingia kwenye kikosi kwa kuchelewa, lakini atakuja kuingia. Hili alisumbui, hata Aucho alichelewa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Nabi. Alikadhalika hata Pacome alichelewa kuingia kwenye kikosi cha Gamondi, lakini mwisho wa siku kilichobaki si history tu. Hata huyo Baka mwenyewe alikuja Yanga, alikuwa achezi, alikuwa anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. And now wale manahodha wawili ndio wanabadilishana sabu, yeye anaanza muda wote. So kuchelewa ni nzuri. Chelewa, ingia vizuri, ng'ang'ania, mkuwa na mwendelezo. Ni moja kati ya viungo bora kabisa kwenye ardhi ya Tanzania kwa Watanzania.
Okay.
Yes.
Kwa mdomo wako unakiri kwamba Awesu Awesu ni moja kati ya kiungo bora.
Sio jana, yani nimeizungumza hili kwa mwezi wa 5 sijui wa 6. Yani hajatua ya Simba wala hajatambulishwa. Ndio kwanza anatuambia anataka ahame kutoka KMC. Yes.
Okay. Kitu gani ambacho kimemwangusha kuto kuitwa kwenye timu ya taifa, na kama timu ya taifa watamisi sehemu gani kumkosa kiungo kama Awesu Awesu?
Bado kwake. Kwa aina ya watu ambao waliopo tayari, washakaa muda mrefu.
Bado kucheza timu ya taifa.
Hakuwa ni mchezaji ambaye ana maingizo ya mara kwa mara kwenye timu za kikosi cha taifa. Anatakiwa amuoneshe kocha Hemed Morocco, awe na mwendelezo, awe na uhakika wa kucheza kwenye timu yake kwanza Simba, ainufaishe, ionekane ile impact yake moja kwa moja kwenye timu. Baadaye ni kinachobakia ni historia. Ana nafasi kubwa. Kwa nini? Tuna haki ya kubalance Wazanzibari na bara. Yule ni Mzanzibari, yuko yeye Mudathiri Baka pamoja na Faisal. Kwa ana advantage kubwa sana kupitia hilo. Kwa baada ya hapo kitachobakia ni historia tu.
Okay.
Yes.
Bwana, msimu juzi Simba na Yanga waligawana michuano hii ya kimataifa. Simba alibakia klabu bingwa, Yanga kaenda shirikisho baada ya kutolewa na Al Hilal kama sijakosea. Kitendo ambacho alienda mpaka fainali. Msimu huu mambo yamekuwa tofauti. Yanga yuko klabu bingwa.
Mwaka jana 23 24 wote waliishia robo finali klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Mamelodi Sundowns na Al Ahly.
Lakini msimu juzi ndio Simba alikuwa klabu bingwa, Yanga alikuwa kombe la shirikisho 22 23, yes, finali, yeah.
Alikuwa kombe la shirikisho. Wakaenda mpaka fainali. Msimu huu baada ya msimu mmoja mbele, ina maana baada ya mwaka juzi, mwaka jana wakaenda klabu bingwa wote wakaishia robo. Lakini msimu huu wamebadilishana, umerudi msimu juzi ule. Safari hii Simba
Timu ambayo inakuwa inafanya vizuri kwenye ligi yake si ndio inaenda klabu bingwa? Yanga si alikuwa bingwa wa ligi, wa pili Azam yakamshinda, maji yakampalia. Ndio maana Yanga yupo klabu bingwa na ameingia kwenye hatua ya makundi. Tunamwombea heri aendelee, kwa sababu robo finali mwaka jana akatuonyesha, mwaka juzi ametuonyesha finali ya kombe la shirikisho. So akiishia robo, tutaangalia amekutana na mpinzani gani. Akiishia robo, tutaangalia amekutanishwa na mpinzani gani na performance yake. Unaona Yanga hakudaiwa sana kwa sababu alikutana na Mamelodi na mwisho wa siku alionekana yeye ndo alistahili kushinda lile goli lilokataliwa la Azizi Stefan Ki, sawa eh? Lakini kwa upande wa Simba robo finali kombe la shirikisho ni deni kubwa, tutamuelewa.
Okay.
Ehe, yani nusu tutafikiria na tutaona amekutanishwa na nani na aina ya performance, lakini hatutamdai sana akiishia nusu, kwa sababu kama nimepata kusema Simba wapo kwenye kipindi cha mchakato wa kuibadilisha timu moja kwa moja kwa asilimia 80. Kwa hiyo kuna short term plan na long term plan. Mpango wa muda mfupi watakuwa wamefaulu. Mpango wa muda mfupi watakuwa wamefaulu, yes, kwa sababu timu mpya, benchi la ufundi mpya, na nimekwambia mpaka management nayo ni mpya kwa kiwango kikubwa. So tutamdai iwapo ataishia hatua ya makundi. Hatutamdai kama ataishia robo na kuendelea, ni manake nusu au fainali. So Simba kwa level yake, kwa sababu alikuwa pot 1, mimi naamini anastahili kufika nusu fainali kwanza, afu tujue anakutanishwa na nani. Kombe la shirikisho, yes.
Okay. Sio kama anakuwa amepoteza kuto kuipiku rekodi ya mtani wake ya kucheza fainali kwenye kombe la shirikisho.
Tubakie upinzani wa Simba na Yanga kwenye ligi yetu FA na ngao ya jamii. Kwenye klabu bingwa barani Ulaya, I mean barani Afrika, anapokutana na Al Ahly alafu Yanga akakutana na Medeama, alafu uje useme kwamba Yanga alienda mbele alafu Simba akaishia hapa, hapo tutakuwa tunakosea. Tupime hivyo mpira wa miguu.
Okay.
Yes, tupime kutokana na opponents wanaokutana nao. Mfano, Purukuchu Simba amevuka alafu robo finali akatolewa na Medeama, wakati Yanga wa Medeama, I mean, yes, ilikuwa ni Medeama
Medeama alimpiga hapo goli 3.
nje ndani.
Kule alitoka sare.
Acha ile ile ilikuwa makundi. Kuna mtu alicheza naye robo finali. Ilikuwa Afrika Kusini ile timu.
Afrika Kusini na Marumo.
Marumo Gallants, si ndio? Kama Marumo Gallants ambao walikuwa wakina Skudu. Kama atakutana na kina Skudu mfano nachukulia, alafu ukashindwa kuwafunga, alafu ambaye Yanga alimnyanyasa nje ndani, nusu akaenda kumpiga Rivers United, akaenda fainali na USM Alger, tutamdai Simba. Lakini Purukuchu umevuka. Kwa mfano kama ili kundi la Simba la kombe la shirikisho, kuna mabingwa mara mbili mara mbili mara mbili mule. Wale wote wa kaskazini wote wamechukua ubingwa wa shirikisho. Kwa wale ni watu wenzie.
Ile level yake.
Kabisa, kwa sababu namba za Simba ziko juu, lakini kwa sasa fomu yake sio kubwa sana, inalingana na wale. Kwa hiyo yupo kwenye group ambao ni standard kwake, anatakiwa avuke pale robo finali akutane na yoyote amfunge, kwa sababu Simba ni moja kati ya klabu bora barani Afrika katika top 8. You good?
Yes.
Yes.
Lakini wanasema kwenye current performance Simba anaonekana kama ni underdog kwenye lile group. Kwenye current performance kuchukua.
Class inambeba.
Okay.
Ndio maana yuko pot 1. Current form, yes, haiko sawa kwa sababu ana kikosi kipya. Mwaka jana Simba alikuwa unga kuliko hii. Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu. Hii si mpya. Hii nimeipa asilimia 70, ya mwaka jana nilikuwa naipa asilimia 50. Lakini mwaka jana robo finali alifika malengo yao yale yale ya zamani na ilikuwa unga. Akaja kutolewa na nani? Na Al Ahly, si ndivyo? Yes. Kwa kwangu mimi Simba hii ikifika nusu si wadai.
Okay.
Chini ya robo deni kubwa, na asubuhi nitafuteni, tutaongea sana siku hiyo.
Mpira wetu kwenye vilabu vyetu vya Tanzania tumefikia kwenye hayo malengo ya kuvipa pressure klabu zetu kwenda hatua hiyo ya nusu finali.
Pesa inawekwa nyingi, tunahitaji leo, tunahitaji kesho kutwa tuione. Yaani progress. Simba inakuonesha kwamba inaelekea kuwa kwa timu nzuri. Inarejea kwenye ubora wake. Yes, inaweza isifike ile ya Uchebe, sawa, ya Patrick Aussems yule. Inaweza isifike ile kutokana na aina ya nyota walionao, na dunia pia imebadilika na wapinzani pia sio wale pia, lakini inakuonesha kabisa kwamba kuna pahala inaelekea, lakini bado haijasahau kuna short term plan, yani ule mpango wa muda mfupi inaendelea kukupa matokeo.
Yes, inawezekana sio soka lile ambalo Lunyas tulilolizoea, lakini kuna pahala wanaelekea. Yes.
Okay. Nilipata bahati jana ya kupiga story kama na wachezaji wanne watano hivi wa Simba. Nikawa nimewauliza swali la mtego kwamba ni wachezaji gani wa Yanga ambao wakienda kwenye mechi mfano kama ya dabi wanakuwa wanawawazia sana. Kila mchezaji jibu lilikuwa ni Chama, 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 Chama. Lakini kwenye michezo ya hivi karibuni Max Nzengeli alikuwa anawaumiza sana. Yaani ni mchezaji aimbwi lakini anawaumiza sana. Kwa kikosi kama cha Yanga kuna uwezekano wa Simba kumwangalia mchezaji kama Chama kama ndio mchezaji hatari?
Iliandikwa kuna baadhi wataumia ili wachache wanufaike. Yaani mateso wanawapataga kina Mudathiri, kina Max Nzengeli, kina Aucho, kina Baka, ndio ili kina Chama, Pacome na Aziz Ki wanufaike nayo. Hiyo dunia nzima ipo.
Kazi inafanywa na wengine.
Ndio maana hata wachambuzi kuna baadhi wanachambua, wengi wanazingua, wachache wanachambua kuweka sawa kwamba bado kumbe kuna wachambuzi wapo. Nadhani umenielewa.
Kodi moja nzuri sana hiyo. Bwana, wachache wanafanya kazi au wengi wanafanya kazi, wachache wananufaika. Pacome sasa hivi ni mchezaji ambaye sio kitu cha ajabu kuanzia benchi. Lakini tukirudi kwenye wale wanaoanza wanaonekana kama wanazingua hivi. Kwenye mfumo wa Gamondi ni kama bado namuhitaji sasa hivi Pacome awe ni ingia toka kama ilivyokuwa kwa Chama akiwa na Simba. Shida ya mfumo wa Gamondi sasa hivi ni kama watu wameshaanza kuelewa.
Unapokuwa na wachezaji wa aina tatu kama Pacome, Chama na Aziz Ki, hawa ni wachezaji ambao kama wanataka wawili, kama wanataka wafanane, Aziz Ki na Chama, alafu mmoja ana mchezo wa tofauti. Pacome ana kitu cha kutaka kuprove chochote kwa Gamondi wala kwa mshabiki wote mdau wa soka. Ana staili yake ya uchezaji ya peke yake. Ni zawadi sio tu kwa Watanzania, kwa Afrika. Al Ahly wamekutana naye, Medeama wamekutana naye, Simba wamekutana naye, yes, Azam wamekutana naye. Pacome ni mchezaji mahiri sana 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 sana, ana vitu vya ziada vingi sana ambacho sio wachezaji wengi wanapewa, sio hapa tu, duniani, sio, unanielewa vizuri eh? Aziz Ki ana vitu vyake, ana timu inaweza ikawa iko ya ajabu na hajacheza dakika zote, lakini akafanya kitu hiki, piga jiwe moja balaa, mkashangaa. Nakumbuka mechi ya Simba na Yanga ya 1-1, anachomoa goli la faulo kabla ya kwenda half time. Unakumbuka hiyo siku? Piga faulo moja, sio masiara. Ile faulo mpaka kesho najiuliza tu. Unajua kabla ya pale Aziz Ki nilikuwa sijui yuko wapi. Kuna mechi na kukumbusha nyingine ambayo iliwapeleka Yanga makundi kombe la shirikisho dhidi ya African, walikuwa away. Aziz Ki alipiga tu pa ambayo ilipigwa mpira mdogo na Bakari Salum Shwaboy kama pinpoint pass fulani hivi, akaidrop Mayele, akapiga Aziz Ki, akaonekana hapo hapo na sabu yake na nini. So wapo hao wachezaji, ni Aziz Ki anaweza kufanya kitu kimoja dunia yote ikasimama na mkasahau yote mabaya yake. Ameumbwa hivyo. Chama yeye utulivu wake, kuwafanya wenzie wawe bora pale juu, kumfanya kumwambia Mzize pita hiyo hapo unafunga na Azam, calmness yake, composure alionayo, tuliona goli lake alilofunga kule Zanzibar, kafinya mtu kaweka kule mguu wa kushoto, wa kipekee sana, driving, cut in, hesitate, unaweza kukimbiza wachezaji wawili, unapita kushoto, unapita kulia, una cut in, unapita kati. Huyo Pacome ameshindikanika eneo hilo. So ni wachezaji watatu tofauti. Pacome ameshaonesha, anatakiwa aonekane. Je, akicheza Aziz Ki na Chama kuna kitu atakupa, kwa sababu kuna majeraha pia. Tukumbuke mwaka jana dhidi ya Mamelodi Sundowns, Aucho, I mean, Pacome hakuwepo, Aucho majeraha na Yao Kouassi Attohoula. So lazima utafute vitu tofauti tofauti. Tumeona siku hizi kuna maingizo ya Dennis Nkane. Vipi inakuwa timu imefungwa au inahitaji magoli? Je, tuna viungo ambao wanaweza kucheza wing back? Dennis Nkane anajaribiwa. Tayari Farid Mussa alishaonesha hilo kabla hajapata majeraha. Kwa siku ikiwa Yanga inahitaji matokeo na ina viungo na uwezo wa kukaba na kushambulia, itamtumia huku Farid Mussa huku Dennis Nkane. Kwa Yanga itakuwa na watu wengi wenye option na tabia ya kushambulia. Kwa huyo ni Gamondi. Kwa anapokutana na watu ambao wanaonekana wamemzoea, sio tu uone kwamba atapata tabu kwa ndani, hata Afrika tayari washajua Gamondi ana ubora gani. Yes, ameziadabisha timu nyingi, kwa lazima utajua huyu hivi ubora wake uko huko na hivi.